Jehovah, the final say.
Kwa ajili ya matoleo yetu siku ya leo. Jinsi tumesikia neno limesema ya kwamba matoleo ni njia ingine ya kuweza kumwabudu Bwana. Kwa hivyo andaa matoleo yako ya sadaka, fungu la kumi na matoleo mengine yoyote. Kiswahili jamani, na tutabarikiwa sana. Amen. Ushers, mharakishe. Ukiwa unahitaji bahasha, ushers wako hapa watakuserve. Unanyosha tu mkono wako na unaletewa bahasha mahali ulipo, na tutabarikiwa sana. Kwa hiyo tukaweze kushukuru kwa ajili ya matoleo. Bwana, tunakuabudu tukilinua jina lako, maana wewe ni Mungu na unabaki kuwa Mungu milele hata milele. Umetubariki ili tukaweze kutoa, jina lako litukuzwe, na ikawe jinsi ulivyosema katika neno lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Tukaweze kutoa, tutabarikiwa sana unapotuongoza katika wimbo.
Wewe ni Mungu
Kukiri mambo haya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine. Na kitu kingine.
Heavenly Father, you are awesome in our presence.
Baba mkuu, wewe ni wa ajabu katika uwepo wetu.
Father Lord, we are here to magnify your holy name.
Tuko hapa kuliinua jina lako,
We are here to worship you, Lord.
hapa kukuabudu ee Bwana,
We are here to reverence your holy name.
tuko hapa kulitukuza jina lako.
You are the same yesterday, today, and forevermore.
Wewe ndiye yule yule jana, leo na hata milele.
You are God who changes not, O Jehovah.
Wewe ni Mungu usiyebadilika, Yesu.
You are the Rock of Ages, O Lord.
Wewe ni mwamba wa milele.
You are the Alpha and the Omega.
Wewe ni mwanzo na mwisho,
In you we live and have our being.
na ndani mwako tunaishi na kupata hisia.
We celebrate your goodness in our lives.
Tunasherehekea uzuri wako maishani mwetu.
You are our comforter.
Wewe ni Mungu wetu, tunakubariki Bwana.
Oh Lord, we bless you. Have your way in our lives.
Chukua nafasi yako katika maisha.
As we stay in your presence to listen to your oracle.
Tunapokaa katika uwepo wako, kulisikiza neno lako, jinsi gani naomba
How I pray, Jehovah, let your Holy Spirit minister to our lives.
wacha Roho wako akatuhudumie.
Let not there be any that will leave this place the same.
Sikuwe hata na mmoja atakayetoka hapa jinsi
Even those who are listening to us from other platforms,
hata wale wanaotusikiza katika mtandao, Baba wabariki pia katika jina kuu la Yesu.
Father, bless them also. In the mighty name of Jesus, I cancel every power of darkness.
Ninavunja nguvu zote za giza,
I come against every manipulation of the evil one.
ninavunja injili
Every spirit that are working against your word today, I come against them now.
kila roho atendaye kinyume na neno tunakataa katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I declare breakthrough in the lives of your people as they listen to your holy word.
Tunatangaza upenyo katika maisha yako
In the mighty name of Jesus, we believe and pray.
katika jina kuu la Yesu. Tunaamini na kuomba.
And the church says, let's put our hands together.
Amen.
Hallelujah. May you have your seats
Tafadhali mkae
in the presence of the Lord.
katika uwepo wa Bwana.
I want to welcome all of you in the house of the Lord.
Nataka kuwakaribisheni katika nyumba ya Bwana.
I don't want you to feel at home.
Sitaki ujihisi nyumbani.
I want you to feel in the presence of the Father.
Nataka ujihisi katika uwepo wa Baba.
He is here with us today,
Yuko hapa pamoja nasi leo hii, na nataka kushughulikia maisha yetu.
and He wants to minister to our lives. Brethren and my friends,
Marafiki zangu na ndugu zangu, nataka kuambia kitu.
I want to tell you something. Creation that we see today
Uumbaji tuonao siku ya leo ulikuwapo
came to existence because of the Word.
kwa sababu ya neno.
And I want to tell you, because of this Word, there is something that God wants to create in your life.
Na nataka kuambieni, kwa sababu ya neno hili kuna kitu ambacho Mungu anataka kuumba maishani mwako.
Remember, the Bible tells me, in the beginning, God said, let there be, and it was.
Kumbuka Biblia inaniambia kwamba pale mwanzo Mungu akasema na iwepo, na ikawa.
And today God is also speaking and saying,
Na leo hii Mungu anasema, ananena akisema wacha
let there be.
And I know it will be in the mighty name of Jesus.
na najua itakuwa katika jina kuu la Yesu.
So stay put in his presence,
Kaa utulie katika uwepo wake,
and you'll see the presence of the Lord working in your life.
na utaona makukuu wa Bwana ukitenda maishani mwako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
So I want you to turn with me in the Bible,
Tugeuke katika Biblia zetu
in the book of Matthew chapter 13.
katika Mathayo 13,
We are reading from verse number 18
tunasoma kuanzia mstari wa 18 hadi mstari wa 23.
through to 23. The message today is entitled, Don't Get Discouraged.
Ujumbe wa leo nimeupatia mada ya kwamba na usishushwe.
Don't get discouraged.
Usishushwe.
There are so many things that can make you be discouraged.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kushusha,
But I want to tell you, irrespective of all these things, don't get discouraged.
lakini nataka kukuambia kando na mambo haya yote, usishushwe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Let's read the word of the Lord.
Wacha tusome neno la Bwana,
I'll ask my brother to read in Kiswahili.
na nitasoma mstari wa 18 Mathayo 13. Biblia inasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwako. Huyo ndiye aliyepanda karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Mstari wa 22, naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Mstari wa 23, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
Hallelujah.
Haleluya.
This was a parable that Jesus was giving.
Hii ni hadithi ambayo Yesu alikuwa akitoa.
There was a congregation of mixed multitude.
Kulikuwa na halaiki ya watu pale,
And Jesus was speaking to the congregation.
na Yesu alikuwa akinena nao.
And the Bible tells me, because of the mixed multitude,
Na Biblia inaniambia kwa sababu ya ule mchanganyiko wa watu,
Jesus decided to speak in parables.
Yesu akaamua kusema kwa mithali.
But when he came to his disciples,
Lakini alipokujia wanafunzi wake,
he wanted to make it vivid so that they can able to understand what he was teaching.
alitaka kuiweka kinagaubaga ndipo waweze kuelewa nini alichokuwa akifunza.
Because one of the disciples asked Jesus,
Kwa sababu mmoja wa wanafunzi wake akamuuliza
after he taught in parables
baada ya kufunza katika mithali
about the sower.
juu ya huyo mpanzi,
So in verse number 18, Jesus is expounding on this parable.
katika mstari wa 18 Yesu anaelezea zaidi juu ya mithali hii.
I'm not talking about the parable of the sower.
Mimi sineni juu ya mithali ya mpanzi,
I'm talking about the message, don't get discouraged.
mimi nanena juu ya ujumbe ya kwamba usishushwe.
But I just want to lay a foundation here.
Lakini nataka kuweka msingi hapa.
When Jesus was elaborating on the parable of the sower,
Yesu alipokuwa akielezea juu ya mithali ya mpanzi,
there are things that came vivid in our lives.
kuna mambo ambayo yanakuja waziwazi katika maisha yetu, na nataka kufunza mambo haya.
And I want to teach you these things. The Bible says there was this particular sower who went about to sow the seed.
Biblia inasema kulikuwa na huyu mpanzi ambaye alitoka kwenda kupanda mbegu,
And there was no problem with the seed.
na hapakuwa na shida na zile mbegu,
There was no problem with the sower.
hakukuwa na shida na mpanzi,
But there was a problem with the ground.
lakini kulikuwa na shida na ardhi.
And the Bible tells me, when he was sowing, we have some that fell on the path.
Biblia inaniambia alipokuwa akipanda, kuna zile mbegu zilizoanguka barabarani.
That is verse number 19.
Huu ni mstari wa 19.
And the Bible says, as for that which was sown on the rocky ground,
Na Biblia inasema na ile iliyopandwa katika mchanga wa mawe,
there are those that fell on the path,
kuna zile zilizoanguka katika barabara,
and there were those that fell on the rock ground,
na kuna zile zilizoanguka kwenye mawe,
and there were those that fell in the thorns,
na kuna zile zilizoanguka kwenye miba,
and there were those that fell on the good ground.
na kuna zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri.
So depending on where the seed fell
Kulingana na pale mbegu ilipoanguka
that determined the production.
ndiyo iliyoashiria matunda yatakuwa vipi.
Those that fell on the good ground, the production was good.
Zile zilizokuwa kwenye udongo mzuri, matunda yalikuwa mazuri.
Those that fell on the path, birds came and picked the seed and ate.
Zile zilizokuwa kwenye barabara, ndege walikuja wakalichukua wakazila.
Those that fell on the rocky ground, they started well.
Zile zilizokuwa kwenye mchanga wa mawe zilianza kukumea vizuri,
And because there was no place for the roots to get anchored,
lakini kwa sababu hakukuwa na mashine ya kuma mahali mizizi kuingia,
in due course they withered off.
kwa muda zilinyauka.
And there were those that fell in the rock, in the thorns.
Na kuna zile zilizokuwa kwenye miba.
And the Bible says, I'm interested in those that fell on the rock, in the thorns.
Na Biblia inasema, nafurahishwa sana na hizo zilizokuwa kwenye miba.
I want you to read verse number 22 again.
Nasoma mstari wa 22, nasema hivi: naye aliyepandwa penye miiba, huyu ndiye asikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai.
As for what was sown among the thorns, this is the one who hears the word, but the cares of the world and the deceitfulness of riches choke the word, and is proved unfruitful. Friends, there are things in this world
Marafiki, kuna mambo katika dunia hii
that they are wrestling with our peace.
ambayo yanang'ang'ana na amani yetu.
I'm laying the foundation of my message.
Naweka msingi wa ujumbe wangu.
When the seed was sown among the thorns,
Mbegu ilipopandwa katikati ya miba, Biblia inasema ile miba
the Bible says the thorns are the cares of this world and the deceitfulness of the riches that choke the word of God.
ni shughuli za ulimwengu huu na udanganyifu ambao unaliharibu neno la Mungu.
We are living in the world of deceitfulness.
Tunaishi katika ulimwengu uliojaa na uongo.
We are living in the world of so many cares.
Tunaishi katika ulimwengu ambao una mambo mengi, na mambo haya yote
And all these things have one purpose.
yana kusudi moja,
They have one goal: to choke that which God has put in your life.
yana lengo moja, kuharibu yale Mungu aliyewekeza maishani mwako.
And that's where the message of my preaching today comes from.
Hapo ndipo ujumbe wangu unatoka.
The cares of this world, the deceitfulness of this world, the rocky grounds of this world,
Malengo ama shughuli za ulimwengu huu, udanganyifu wa ulimwengu huu, ardhi ya mawe ya ulimwengu huu,
the path that we walk through in this world.
njia tunayopitia katika ulimwengu huu, wengi wetu tunashushwa
Many of us, we get discouraged because of the things that are happening in our life.
kwa sababu ya mambo yanayofanyika maishani mwetu.
Today, when you look in the world, there are so many things they are causing us to get discouraged.
Angalia ulimwengu leo hii, kuna mambo mengi ambayo yanasababisha tushushwe.
But I have come to tell the church today, and everyone that's listening to this message, God is speaking to us irrespective of what is happening.
Nimekuja kuambia kanisa leo hii, kuna mmoja yeyote anayesikia ujumbe huu, Mungu ananena nasi kando na yale yanayofanyika.
God is speaking to us irrespective of what is happening.
Mungu ananena nasi kando na yale yanayofanyika.
There is a voice that God is telling us, we should not be discouraged.
Kuna sauti ya Mungu inayosema kwamba tusishushwe, tusishushwe
We should not get discouraged because of the deceitfulness of the world.
kwa sababu ya uongo na uongo wa ulimwengu.
When I look at the world today, especially in this era, we have all the things that can cause us to get discouraged.
Tunapoangalia ulimwengu leo hii, hasa katika majira haya, kuna mambo yote ambayo yanaweza kusababisha tushushwe.
People are losing jobs.
Watu wanapoteza kazi, watu wanakufa,
People are dying. There is no remedy for corona.
hakuna dawa ya korona.
Even those who have been vaccinated, they are still dying.
Hata wale waliopewa chanjo bado wanakufa.
There are so many things which are choking the world.
Kuna mambo mengi ambayo yananyonga ulimwengu.
When I was looking at the news yesterday,
Nilipokuwa naangalia habari jana,
even there are wildfires
hata kuna moto unaotokea kule Ugiriki na Uturuki, watu wanapochomeka, mali zao zinapotea, hakuna tumaini, kazi zinapoteza, watu ni wagonjwa.
in Greece and Turkey. People are burning. Their properties are getting lost. There is no hope. Jobs are lost. People are sick. We are struggling in this life.
Tunang'ang'ana katika maisha haya,
We don't know what we're going to eat the following day.
hatujui tutakachokula kesho yake.
We are so desperate.
Tumekosa tamaa.
I want to tell somebody, it's not about the cares of this world.
Naambia mtu, si sababu ya shughuli za ulimwengu.
We are living in a generation of deceitfulness.
Tunaishi katika jamii, katika majira ya uongo.
Even our politicians are deceiving us.
Hata wanasiasa wetu ni wanatudanganya, hatujui tutakimbilia wapi.
We don't know where to run to. I remember when Jubilee came in power, they told us it's a year of rest.
Nakumbuka pale Jubilee ilipokuja utawala, wakatuambia ni mwaka wa pumziko, wakatuahidi mambo mengi, lakini kwa sababu inakuja mwisho hawajatimiza ahadi
And they promised us so many things. But because it's coming to the end, they have not fulfilled their promises.
Yetu kwa siasa.
We cannot put our anchor in politics.
Hatuwezi kuweka kuambia mtu
I want to tell somebody, the only hope we have
tumaini letu la pekee ni katika Bwana wetu Yesu Kristo.
is in the Lord Jesus Christ. We cannot live with politics.
Hatuwezi ishi na siasa.
Even today, you may have money, but the money you have, it loses value.
Hata leo hii unaweza kuwa na pesa, lakini pesa ulizonazo inapoteza thamani, kwa sababu leo hii shilingi ya Kenya sio ya thamani ile ile iliyokuwa nayo miaka 5 iliyopita.
Because today, the Kenya shilling is not the same value it was 5 years ago. Money will lose value.
Pesa zitapoteza thamani.
You may have even your good body, and after a few days, that body will wither out.
Unaweza kuwa na mwili wako mzuri, baada ya siku chache huo mwili utanyauka.
Who is our hope today?
Tumaini letu nani?
There are so many things in this world which can discourage us.
Kuna mambo mengi ulimwenguni ambayo yanaweza kutushusha.
You may come to church expecting to get a miracle.
Unaweza kuja kanisani ukitarajia kupata muujiza, unakuwa mgonjwa, unakuja kanisani unatarajia mchungaji akuponye, ukingojea pesa kutoka kwa mchungaji wako, lakini unapokuja anaweza kushusha.
You are sick, you come to church expecting your pastor to heal you, expecting money from your pastor. But when you come, he may discourage you. I want to tell you, there are so many things which can discourage you.
Nataka kuambia kuna mambo mengi ambayo anaweza kushusha, lakini kuna kitu kimoja nakuambia, Mungu anatuambia tusishushwe, tusishushwe, kwa sababu siku za mwisho mambo haya lazima yafanyike, lazima yafanyike, kwa sababu yasipofanyika Yesu hatakuja.
But there's one thing I want to tell you. God is telling us we should not be discouraged. We should not be discouraged. Because in the latter days, these things must come to pass. They must come to pass. Because if they don't come to pass, Jesus will not come. We must see all these signs.
Lazima tuione haya.
And that's why I've come to tell you, irrespective of what is happening, do not be discouraged.
Sasa nimekuja kuambia kutokana na yale yanayofanyika usishushwe, kwa sababu tunaye Baba yetu ambaye ni mwanzilishi wa maisha yetu.
Because we have our Father, who is the author of our life. He knows our beginning, our end.
Anajua mwanzo wetu, anajua mwisho wetu, anajua kila kitu ambacho tunapitia.
He understands everything about our life. This is the deceitfulness of this world.
Ulimwengu huu na uongo wake,
People are coming with devised ways to deceive us.
watu wanakuja na mbinu za kutudanganya, lakini nataka kuambia usishushwe.
But I want to tell you, do not be discouraged. Your body can be weak.
Mwili wako unaweza kuwa mdhaifu, unaweza kuwa huna pesa, unaweza shushwa na watu.
You may not have money. You may be discouraged with people. It's only a friend that can betray you.
Ni rafiki tu ndiye anaweza kusaliti.
Maybe your friend has betrayed you.
Pengine rafiki yako amekusaliti.
I've come to tell you, do not be discouraged.
Nimekuja kuambia usishushwe.
You may come to this church with a lot of expectation.
Unaweza kuja hapa kanisani tuna matarajio makuu,
But when you enter through that door, you see whatever you expected
lakini unapoingia pale langoni unaona kwamba yale uliyotarajia hayafanyiki.
is not happening. I know people who left their rural homes, coming to the city with a lot of expectation.
Najua watu ambao walitoka manyumbani kwao wakija hapa mjini na matarajio makuu, kwa sababu hapa mjini kuna pesa nyingi, katika mji huu kuna fursa.
Because in the city, there is a lot of money. In the city, there's opportunity. But the time they came here, whatever they expected is not what they saw.
Lakini walipokuja hapa, yale waliotarajia sio yale walioyaona, sio yale ambayo wanapitia.
It's not what they experienced. I have come to tell you, do not get discouraged in the name of Jesus.
Nimekuja kuambia usishushwe katika jina la Yesu.
The Bible tells me, cursed is he who puts his hope, who puts his faith in a fellow man.
Biblia inaniambia ya kwamba amelaaniwa yule aekaye tumaini lake, aekaye imani yake kwa mwanadamu, lakini amebarikiwa mtu yule ambaye amani yake iko katika Bwana, katika jina la Yesu.
But blessed is he whose hope is in the Lord Jesus. In the name of Jesus, because you believe in him, he is the same God who is telling you, do not be discouraged.
Kwa sababu unamwamini, ni yule Mungu yule yule anayekwambia usishushwe,
Do not get discouraged.
usishushwe.
Yes, I've painted the picture
Ndiyo nimetengeneza ile taswira
of all things that are discouraging us.
ya mambo yote ambayo yanatushusha, lakini nataka kuambia kuna tumaini katika Yesu.
But I want to tell you, there is hope in Jesus. Do not put your hope in men.
Usiweke tumaini lako katika watu, usiweke tumaini lako katika siasa,
Do not put your hope in politics. Do not put your hope in money.
usiweke tumaini lako katika pesa,
Not even in a material thing.
hata sio mambo ya ulimwengu.
Let your hope be in our Lord Jesus Christ.
Wacha imani yako iwe katika Bwana wetu Yesu Kristo.
When you put your hope in the Lord, all things are possible to those that believe.
Unapoweka tumaini lako katika Bwana, mambo yote yanawezekana kwa wale waaminio.
As you believe in the Lord, you shall see success.
Unapoamini katika Bwana utaona ufanisi katika jina tukufu la Yesu.
In Jesus' holy name. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was saying in this parable that there are things that can come and steal
Yesu alikuwa akisema katika methali hii kwa kwamba kuna vitu vinavyoweza kuja na viibe, ambavyo na viibe mbegu yako.
your seed. You are a seed planted of God.
Wewe ni mbegu iliyopandwa na Mungu, na ndani mwako kuna mbegu pia.
And inside of you, there is also a seed. And you are a seed planted of God.
Wewe ni mbegu iliyopandwa na Mungu.
God is looking at you as his personal seed.
Mungu anakuangalia kama mbegu yake mwenyewe, lakini ndani mwako
But inside of you, you are also as there is a The seed of greatness, the seed of breakthrough.
Kuna mbegu pia, mbegu ya ukuu, nguvu.
But if the devil can get an opportunity, he will steal that seed.
Lakini kama shetani atapata fursa, ataiba hiyo mbegu.
And that's why Jesus was speaking and saying, as a farmer went about to plant,
Ndiposa Yesu alikuwa akisema jinsi ile mpanzi alipoenda kupanda, akapanda mbegu zake, lakini pale njiani,
he planted his seed. But on the way, those who that were fell on the way, birds came and ate.
zile zilizoanguka njiani, ndege walikuja wakazila.
Friends, do not allow birds to eat your seed.
Marafiki, usikubali ndege wale mbegu zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when they eat, you'll never see progress.
Kwa sababu atakapozila hautaona ufanisi.
I have come to tell you, there are many people in the world today who are discouraged, who have given up hope because they have allowed the seed to be eaten.
Nimekuja kuambia kuna watu wengi ulimwenguni leo hii ambao wameshushwa, ambao wamepoteza tumaini kwa sababu wamekubali mbegu ziliwe, mbegu ziliwe
The seed to be eaten because of the deceitfulness of this world.
kwa sababu ya uongo wa ulimwengu huu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible tells me in the book of Isaiah
Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaya, Isaya 43, twende pale.
43. Let's go there. We are reading from verse number 1 through verse 3. Isaiah 43.
Isaya 43.
The Bible says, "But now thus says the Lord, he who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by name. You are mine. When you pass through waters, I will be with you. And though the river, they shall not, and through the rivers, they shall not overwhelm you. When you walk through fire, you shall not be burnt, and the flame shall not consume you. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I gave Egypt as your ransom, Cush and Sheba in exchange for you."
Lakini sasa Bwana aliyekuluhuku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharakisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, nimeitoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to what God is telling us.
Sikiza yale Mungu anayotuambia.
But now thus says the Lord, it's not me who is saying, but thus says the Lord, he who created you.
Lakini sasa asema Bwana, sio mimi nisemaye, lakini asema Bwana, yeye aliyekuumba.
So if you are a creature created of the Lord, your creator is speaking to you now.
Kama wewe ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu, muumbaji wako ananena na wewe sasa, anakuambia kitu,
He is telling you something. He is speaking to you in a person.
ananena na wewe kibinafsi, wewe unayenisikiza
You who is listening to me, here in the auditorium and wherever you are watching, I want to speak to you now.
hapa kanisani ama pale nje, nataka kunena na wewe sasa.
The Bible says, thus says the Lord of hosts, he who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you.
Biblia inasema sasa, asema Bwana wa majeshi, yeye aliyekuumba wewe Yakobo, yeye aliyekuumba wewe Israeli, usiogope, kwa sababu nimekukomboa,
I have called you by your name.
nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu.
You are mine. Listen to those words.
Sikiza maneno haya, ni maneno matamu sana.
They are so sweet to me. The Bible is assuring us that the one who created us, he is calling us by our name.
Biblia inatutia hakikisho kwamba yule aliyetuumba anatuita kwa majina yetu, na anasema sisi sio mtu yeyote, sisi ni wake yeye na yeye peke yake, sisi ni mali yake, yeye anatushughulikia.
And he is saying, we don't belong to any. We belong to him and him alone. We are his property. He is taking care of us. Friends, when God was able to take care of the children of Israel
Wapendwa, wakati Mungu alipoweza kushughulikia wana wa Israeli
while they were passing through the wilderness,
wakati walipokuwa wakipita nyikani, hajabadilika.
he has not changed. You might be passing through your wilderness.
Unaweza kuwa unapita nyikani, yule baba aliyekuumba aliyekuita kwa jina lako na anasema usiogope, yuko pamoja nawe.
The Father who created you has called you by your name. And he is saying, fear not, he is with you. The Bible continues to tell me in verse number 2, when you through the waters, I will be with you.
Biblia inaendelea kuniambia katika mstari wa 2, Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
God is making an assurance that there are times you will pass through water.
Mungu anatupatia hakikisho ya kwamba kuna wakati utapitia katika maji mengi.
He said, when you pass through the water, it is just time you are going to pass through water.
Anasema kwamba ukipita katika maji mengi ni wakati tu tutayapita, ni kwa muda tu tutayapita.
Yes, it's just for a time. You will pass through water. And he said, when that time comes, because the time of passing through waters is coming, and when that time comes, God is telling you, because you are mine, created in my image, you are my property.
Na anasema wakati huo unapoingia, kwa sababu wakati huo unakuja, utakapokuja Mungu anakuambia, kwa sababu wewe ni wangu ambaye umeumbwa katika mfano wangu, wewe ni miliki yangu, sitakuacha, nitaenda pamoja nawe hata katika maji nitasimama nawe.
I will not leave you. I go with you. Even in the water, I will stand with you. It reminds me when the children of Israel were going through the Mediterranean Sea, they passed through the water, but God was with them.
Inanikumbusha wakati wana Israeli walipokuwa wakipita katika bahari ya Shamu, walipita katikati ya maji, lakini Mungu alikuwa pamoja nawe, hakuwaacha, alisimama pamoja nao.
He never left them. He stood there with them. Friends, I want to tell you, even though you pass through the water, it does not matter the magnitude of the water.
Nataka kuambia marafiki, ingawaje unapitia katika maji, haijalishi ukubwa wa maji, Mungu yuko pale.
God is there. The creator of the water, the creator of the waters, He is there with you in the same water.
Muumbaji wa ule maji, muumbaji wa yale maji yuko pale pamoja nawe katika maji yale yale.
And he's not saying, he is not saying that I'll escape you from the water.
Anasema, hasemi na kwamba nitakutoroka utakapopita majini, nitakutoa katika maji.
I'll take you out of the water. He's not saying that.
Hasemi hivyo, anasema nitapita nawe katika maji.
He is saying, I go with you through the water. So what am I saying?
Je, anasema nini?
You're not going to escape the water. You're not going to escape the care of this world.
Hautatoroka maji, hautatoroka maswala ya ulimwengu huu, hautatoroka uongo wa ulimwengu huu, hautatoroka majaribu ya ulimwengu huu.
You're not going to escape the deceitfulness of this world. You're not going to escape the temptation of this world. But when you go through this temptation, your Father is saying, I will stand with you.
Lakini utakapopitia majaribu haya, Mungu wa baba yako anasema nitasimama pamoja nawe, sitakuacha, nitasimama pamoja nawe, nitatembea na wewe katika jina la Yesu.
I will not leave you. I will stand with you. I will walk with you. In the name of Jesus. Even in this particular era of Corona, I want to speak to you.
Hata wakati huu wa corona, nataka kunena na wewe ya kwamba Mungu yuko upande wako.
God is on your side. The Bible tells me, when the Lord is on our side, who shall be against us?
Biblia inaniambia Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume nasi?
There is no one who shall be against us.
Hakuna yeyote atakayekuwa kinyume nasi.
There is nothing that shall stand against us.
Hakuna kitu kitakachokuwa kinyume nasi, kwa sababu muumbaji wetu aliyetuumba yuko pamoja na sisi.
Because the Creator who created us, He is on our side. I want to hear somebody shout amen.
Nataka kusikia mtu akisema amen.
The Lord is on our side.
Bwana yuko upande wetu, Bwana yuko upande wetu.
The Lord is on our side. Who shall be against us?
Nani atakuwa kinyume nasi?
There is no one.
Hakuna mtu yeyote, hakuna mtu yeyote, hakuna uovu, hakuna majaribu, hakuna maji ambaye atatupita.
There is no one. There is no evil. There is no temptation. There is no water that will overtake us. And that's why he said, you are my own mine.
Bwana anasema wewe ni wangu.
The Lord says, who created you?
Bwana anasema aliyekuumba, o Yakobo, o Israeli, usiogope, kwa sababu nimekukomboa.
O Jacob, O Israel, fear not, for I have redeemed you. It's a done deal.
Kama ni shughuli iliyomalizika.
Hallelujah.
Haleluya.
He is not going to redeem you.
Hata kubali, hata kukomboa.
The Bible says you have been redeemed from the Lord.
Biblia inasema umekombolewa tayari na Bwana.
You have been redeemed from your sin. You have been redeemed from your temptation.
Umekombolewa kutoka kwa dhambi zako. Umekombolewa kutoka kwa majaribu yako.
You have been redeemed from your cares of this world.
Umekombolewa kutoka kwa matatizo ya ulimwengu huu, kwa sababu anakupenda.
Because he loves you, you are his property.
Wewe ni miliki yake.
Can we give a hand clap to the Lord?
Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The Bible says,
Biblia inasema
when you pass through the waters, is there anybody going through waters?
utakapopitia maji mengi. Kuna mtu asubuhi anayepitia maji,
Is there anybody who is going through hard time?
kuna mtu anayepitia masuala magumu,
Is there anybody who is going through so much?
kuna mtu ambaye anapitia mambo mengi.
That can be your water.
Haya yanaweza kuwa ndio maji yako.
Even the children of Israel, they went through the water.
Hata wana wa Israeli walipitia yale maji.
Even the prophet of the Lord, Elijah and Elisha, it came a time they went through the water.
Hata nabii wa Mungu Eliya na Elisha, ilifikia wakati wakapitia maji, wakapitia mto Yordani.
They went through the river Jordan. So when you go through the water, I want to assure you, there is only one thing God is requiring you to do.
Unapopitia maji, nataka kuhakikishia kuna kitu kimoja Mungu anahitaji ufanye.
What is it that God is requiring you to do?
Ni nini hiki?
Fear not.
Usiogope.
The rest is his work.
Mengine ni kazi yake, mengine ni shughuli yake.
The rest is his business. What you need to do, don't be afraid.
Kile unachotaka kufanya, usiogope.
I want to encourage you, not be discouraged.
Nataka kutia changamoto, usiogope, usiogope, kwa sababu pitia kwa maji.
Fear not, because passing through the waters. Remember, the Bible continued to say,
Biblia, kumbuka Biblia inaendelea kusema,
and through the river they shall not overwhelm you.
na haya maji hayatakushinda.
You may look at the condition,
Unaweza angalia ile
the status of your life,
hali ya maisha yako,
and start confessing and saying,
na uanze kukiri na kusema, kwisha mimi,
hapa nimewezwa, but I I want to tell you, the river will not overwhelm you.
Lakini nataka kuambia, mto huu hautakushinda.
The problem will not overwhelm you.
Shida unazopitia hazitakushinda.
It's just there for a moment.
Ziko pale tu kwa muda,
Because the one who created you, he has promised and he has assured that he shall be with you in the mighty name of Jesus.
sababu yule aliyekuumba ameahidi na amekuhakikishia ya kwamba atakuwa pamoja nawe katika jina kuu la Yesu.
When you walk through the fire, and look at those stages.
Unapopita kwenye moto, sikiza haya mambo.
Friends, these are the stages that you have to go through.
Hizi ni sehemu pengine ambapo lazima upitie.
Do not sit down and start whining and hiding.
Usikae chini na kuanza kulia na kunung'unika.
Do not sit down and start complaining.
Usianze kunung'unika.
Remember the children of Israel.
Kumbuka wana wa Israeli,
One of the many sins they did
dhambi moja kati ya dhambi nyingi walizofanya
that made God to keep them in the wilderness for long
ambayo ilifanya Mungu awaweke pale nyikani kwa muda mrefu,
was the heart of murmuring, the heart of complaining.
ilikuwa ni ule moyo wa kunung'unika, moyo wa kulalamika.
And maybe, and maybe, you are in your status because of murmuring and complaining.
Na pengine uko katika hali ile kwa sababu ya kulalamika na kunung'unika.
But I want to tell you, for you to see the salvation of the Lord, there are stages you have to go through.
Lakini nataka kuambia, ili uone ukombozi wa Bwana, kuna hatua ambazo lazima upitie, na hatua hizo ni hizi.
And these are the stages. There is a stage that you go through the water.
Kuna kile kiwango ambacho unapitia katika maji, kuna kingine ambacho unapitia katika mto,
There is a stage that you go through the river. There is a stage that you go through the fire.
kuna hatua nyingine unapitia katika moto.
I may not understand which level that you are in today.
Siwezi elewa, pengine sijui ni kiwango gani ambacho uko leo hii, lakini kuna kitu kimoja nakuhakikishia, kando na hali yako, nataka kuambia Bwana Mungu wa Israeli aliyekuumba, aliyekuita kwa jina lako, anasema usiogope, kwa sababu niko pamoja nawe hata mwisho.
But there is one thing I want to assure you. Irrespective of your state, I want to tell you, the Lord God of Israel, the one that created you, the one that called you by your name, he is saying, do not be afraid, because I am with you to the end of the ages. You may be the stage of the water.
Unaweza kuwa katika kiwango cha maji, unaweza kuwa katika kiwango cha mto, unaweza kuwa katika kiwango cha moto, lakini kitu kimoja nakuhakikishia, katika hali zote, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana atakupitisha katika jina kuu la Yesu.
You might be the stage of the river. You might be the stage of the fire. But the one thing I want to assure you, in all these stages, the King of Kings, the Lord of Lords, he will carry you through in the mighty name of Jesus. Don't sit down and start complaining.
Usikae chini na uanze kulalamika, lazima uinuke na useme, ni mapitio tu, ni mapito tu, lazima nipitie maji, lazima nipitie maji, lazima nipitie mto, lazima nipitie moto, kwa sababu ninaenda.
You must be able to stand up and say, this is just a passage. This is just a passage. I must go through the water. I must go through the water. I must go through the river. I must go through the fire. Because I am going. The Lord God of Israel will stand with me to the end of the ages.
Bwana wa Israeli atasimama pamoja nami hadi mwisho.
May I hear the man in the name of Jesus.
Nisikie amen katika jina la Yesu.
God loves you.
Mungu anakupenda.
He sent his only begotten Son die on the cross because of me.
Alitupa ili afe msalabani kwa sababu yangu.
That's a greater love.
Ili ni upendo wa aina gani huu?
That's a greater love that he has for me.
Ni upendo wa aina gani huu ambao anao juu yangu?
He cannot let me go.
Hata niwachilie.
Church, I want to tell you, God will not let you go.
Kanisa, nataka kuambia Mungu hatakuachilia.
Irrespective of what you are going through, you are his business.
Kando na yale unayopitia, wewe ni shughuli yake, wewe ni shughuli yake, wewe ni mali yake.
You are his business. You are his property. He loves you. He gave his only son because of you.
Anakupenda. Alipenda mwana wake wa pekee kwa sababu yako wewe.
He values you. Do not be discouraged.
Anakudhamini.
Do not give up.
Usishushwe, usikate tamaa.
Remember the children of Israel, while they were in Egypt, it became a time of calamity.
Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa Misri, ikafika wakati wa magumu.
When there were calamity, the children of Israel were protected of the Lord.
Wakati kulipokuwa na magumu, wana wa Israeli walilindwa na Mungu.
When the children of Egypt were being hit with the calamity, one plague after another, the first up to the 10th.
Wakati wana wa Misri walikuwa wakiumia, jambo baada ya lingine, hadi ya kwanza hadi ya 10, lakini wana wa Israeli walikuwa wamelindwa, walikuwa salama.
But the children of Israel were all secure, were all safe. I want to tell you somebody, when God loves you, He will take care of you.
Nataka kuambia mtu, mtu anapokumbuka na kupenda atakushughulikia.
Irrespective of what will happen, people will be crying, you will be safe under the wings of the Lord.
Kando ya yale yatakayofanyika, watu watalia, lakini wewe utakuwa salama. Kando ya mabawa ya Mungu, usishushwe, usikate tamaa, kwa sababu Biblia inasema wewe ni wa Mungu, wewe ni miliki yake, katika jina la Yesu.
Do not be discouraged. Do not give up. Because the Bible says you belong to God. You are His. In the name of Jesus. Can I hear an amen?
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 3.
Mstari wa 3,
For I am the Lord your God.
maana mimi ni Bwana Mungu wako.
God is saying, He is your Lord, the Holy One of Israel,
Mungu anasema yeye ni Bwana wako, yeye mtakatifu wa Israeli, mkombozi wako.
your Savior. I give Egypt as a ransom to you,
Nilipeana Misri kama dhamana kwako,
Cush and Sheba in exchange for you.
Kush na Sheba kwa ajili yako.
He did everything for you.
Alifanya kila kitu kwa ajili yako.
Do not be discouraged.
Usishushwe, usikate tamaa, usishushwe,
Do not give up. Don't be discouraged. Don't look at the things that happen in the world.
usiangalie mambo yafanyikayo ulimwenguni.
I can imagine when the children of Israel were in and the calamities were hitting the children of Egypt,
Naweza tafakari wana wa Israeli Walipokuwa pale Misri na majanga yalikuwa yakikumba wana wa Misri,
when the water was turning into blood,
pale maji yalipokuwa yanageuka kuwa damu
that the children of Egypt could not drink,
hadi wana wa Misri hawangeweza kunywa.
the springs that were in the land where the children of Israel were staying, it was very clean and they were drinking.
Vile visima vilivyokuwa katika sehemu za Waisraeli yalikuwa ni mazuri na walikuwa wakinywa.
And his same God we say, he's speaking to you and me,
Na ni Mungu huyu huyu anayesema, anakunenea wewe nami ya kwamba usishushwe.
that not be discouraged. When they reached the wilderness, there was heat during the day,
Walipofika pale nyikani, kulikuwa na joto kuu pale mchana,
but God provided a cloud
lakini Mungu alipeana wingu ambao liliwazuia wana wa Israeli.
to cover the children of Israel. May God provide a cloud for you.
Mungu akupanie wingu, Mungu akupatie wingu ili kuzuia na wingu katika jina la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo.
May God give you a cloud to cover you from the heat of this world. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. When it was night time, it was so cold.
Ilipokuwa usiku, kulikuwa na baridi sana, kulikuwa na baridi sana, na kwa sababu ya upendo wa Mungu, wana wa Israeli, Biblia inasema kulikuwa na wingu la moto kuleta
It was so cold. But because of the love of God and the children of Israel, the Bible tells me there was a cloud of fire to give warmth to the children of Israel. May God give you warmth in the time of cold.
Mungu akupatie joto wakati wa baridi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. May God give you a cloud of warmth
Mungu akupatie wingu la joto katika jina la Yesu.
in Jesus' holy name. Am I speaking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Am I speaking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Hallelujah.
Haleluya.
Even during this time of Corona, may God preserve you because you belong to Him.
Hata wakati huu wa corona, Mungu akulinde kwa sababu wewe ni wake.
Just as He preserved the firstborn of Israel
Alipolinda wana wa kwanza wa Israeli
when the angel of death was passing by.
wakati malaika wa kifo alipokuwa akipita,
Corona might be the angel of death
korona inaweza kuwa ndio malaika huyo wa kifo katika wakati wetu wa sasa.
in our dispensation now. But as we apply the blood of Jesus upon our lives, as we confess Jesus, may God protect you.
Lakini tunapotumikia damu ya Kristo juu ya maisha yetu, tunapomkiri Kristo, Mungu akulinde.
May God protect your family.
Mungu alinde familia yako.
May God protect your job.
Mungu alinde kazi yako.
May God give you good health.
Akupatie afya njema.
May you walk through this open dispensation and see the salvation of God.
Upitie katika wakati huu na uone wokovu wa Bwana, kwa sababu Mungu ananipenda.
Because God loves me. Hallelujah.
Haleluya.
Can we give a in Jesus' holy name?
Pigie Bwana makofi katika jina la Yesu.
The children of God should not find every reason to be, rather, the children of God should find every reason to be grateful to what God is doing.
Wana wa Mungu lazima wapate kila sababu ya kushukuru yale Mungu anayofanya.
There's a testimony that God is creating.
Kuna ushuhuda ambao Mungu anatengeza.
Let me enlighten you, friends.
Wacha nikupatie haya rafiki.
The scientists are battling to get a cure for corona.
Wanasayansi wanang'ang'ana kupata tiba ya corona.
But when you read your Bible in the book of 2 Chronicles, chapter, is it 7:14 or 14:7?
Lakini unaposoma Biblia yako Mambo ya Nyakati 2:14-7,
The Bible says, if my people who are called by my name
Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitanishwa na jina langu watajinyenyekeza
shall humble themselves and forsake their evil ways
na waache njia zao mpotofu na wanitafute, nitawaponya, nitawasamehe na niponye nchi yao.
and seek me, I will heal them, I'll forgive them, and heal their land. Friends, I want to tell you, because of the pride of man,
Rafiki, nataka kuambia, kwa sababu ya kiburi cha mwanadamu,
the land is going to be destroyed.
nchi inaenda kuharibiwa,
But the just shall live by faith.
lakini wenye haki wataishi kwa imani.
If you are one of the people who are just in this dispensation,
Lakini kama ni mmoja wa watu wenye imani katika majira haya, utaishi
you shall live because the Lord God loves you.
kwa sababu Bwana Mungu anakupenda.
You can imagine, they started
Unaweza tafakari, walianza
getting a vaccination.
kwa kupata ile chanjo, lakini kila siku
But every day, this virus is mutating.
ugonjwa huu unabadilika.
So for how long shall we be fighting it?
Tutapigana nao kwa muda gani?
Let's go to the scriptures.
Wacha twende kwa maandiko.
The Bible tells me, anytime the children of Israel sinned against God,
Biblia inaniambia wakati wote ule wana wa Israeli walipofanya dhambi kinyume na Mungu, Mungu alikubali adui awashambulie.
God allowed an enemy to attack. And every time they turned their faces to God
Na kila wakati walipogeuza nyuso zao kwa Mungu na wakaachana na njia zao mbotofu na wakatubu,
and forsook their evil way and repented, God came and healed their land.
Mungu alishuka na akaponya nchi yao.
The only remedy for Corona today
Dawa ya pekee ya korona leo hii
is for a man to humble himself, for the nations to humble themselves.
ni mwanadamu ajinyenyekeze, na kwa mataifa ajinyenyekeze,
And when they humble themselves and seek the face of the Lord, we shall have a permanent cure for corona.
na watakapojinyenyekeza na utafuta uso wa Bwana, tutakuwa na tiba ya milele ya korona.
But if we don't do that, this virus will continue mutating and mutating.
Lakini tusipofanya haya, ugonjwa huu utaendelea kubadilika na kubadilika.
But there's one thing I'm happy about.
Lakini kuna kitu kimoja kinachonifurahisha.
The Bible tells me in the book of Isaiah, where I have read,
Biblia inaniambia katika Isaya mahali tumesoma,
that but now says the Lord, who created you, O Jacob and Israel, fear not, for I have redeemed you.
lakini sasa asema Bwana aliyekuumba wewe Yakobo na Israeli, usiogope, kwa sababu nimekukomboa.
The work has been done already.
Mambo ya kazi ishafanyika tayari.
For the church, the work has been done already.
Kwa kanisa mambo ya kazi imefanyika tayari.
God has already preserved us.
Mungu ameshakuhifadhi, ameweza kutulinda tayari.
God has already protected us. So I want us to turn to Him in prayer and supplication, in repentance, and we shall see the salvation of the Lord.
Nataka tumgeukie katika maombi na kutubu. Katika kutubu na tutaona ukombozi wa Bwana, kwa sababu Mungu anatupenda.
Because God loves us. Friends, do not be discouraged.
Tusishushwe, anaenda kukupatia katika jina kuu la Yesu.
He's going to provide for you in the mighty name of Jesus. You will not go empty-handed.
Hautaenda mkono mtupu,
You will not go with an empty stomach.
hautalala njaa.
God is going to provide for you.
Mungu anaenda kukupatia.
Your children go to school in the mighty name of Jesus.
Watoto wako wataenda shule katika jina kuu la Yesu.
He's going to secure that job for you.
Anaenda kuachilia kazi hiyo kwa ajili yako.
You will be safe because you're the property of the Lord.
Itakuwa ni sawa, kwa sababu wewe ni milki yake.
Do not be discouraged.
Usishushwe.
Allow me to read another verse in the Bible.
Niruhusu nisome maandiko mengine katika Biblia, katika Yoshua 1.
The book of Joshua chapter number 1. Let's go there, friends.
Twende pale
The book of Joshua chapter number 1.
katika Yoshua 1.
We read it from verse number 1.
Yoshua
From verse number 1.
chapter Yoshua 1:1.
1. Just read through to verse 8.
1:1 hadi 8. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa, na basi ondoka huko, ondoka vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyowaambia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari wa moyo na ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa wa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upande kulanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to look at me.
Nataka uniangalie.
This story
Hadithi hii
was so discouraging to Joshua.
ilikuwa ni ya kumshusha sana Yoshua.
His master
Bwana wake alikuwa amekufa,
had just died. And Joshua was there, left with a multitude of people.
na yeye Joshua alikuwa pale akiwa amewachwa na umati mkuu wa watu.
The one who was leading,
Yule aliyekuwa kiongozi,
the one that was being spoken to by God,
yule aliyekuwa akinenewa na Mungu, Hakuwapo tena.
he was no more. Joshua was there
Yoshua alikuwa pale
without a leader,
bila kiongozi
together with the children of Israel.
pamoja na wana wa Israeli.
So it was so tough
Ilikuwa ni hali ngumu sana
during that particular moment.
wakati ule.
You can imagine your beloved one
Unaweza tafakari pale mpendwa wako
who passes on.
ambaye anakufa na kukuacha,
You remain in that particular state of sorrow and mourning.
unabaki katika hali ile ya majonzi, unahisi umeshushwa,
You feel discouraged. You feel you have given up in everything
unahisi ya kwamba umepoteza tamaa katika kila kitu,
because he was your leader.
kwa sababu alikuwa kiongozi wako, pengine alikuwa ni babako, pengine mamako, pengine ndugu yako ama mpenzi wako.
Maybe he was your father. Maybe your mother. Maybe your brother or your spouse. Things looks black.
Mambo yanaonekana ni kama hayawi.
It was so with Joshua.
Na Yoshua pia alikuwa katika hali hiyo.
But during that particular moment,
Lakini kupitia wakati ule
there was a voice that was speaking to Joshua.
kuna sauti iliyokuwa ikinena na Yoshua.
Maybe you are passing through a state like Joshua.
Pengine unapitia hali kama ile ya Yoshua.
Things seem not to be working.
Mambo pengine ni kama hayafanyiki.
Maybe you are sick.
Pengine wewe ni mgonjwa, pengine huna pesa, mambo hayafanyiki, unahisi ya kwamba umeshushwa.
Maybe you don't have money. Things are not working. You look discouraged. People who could have helped you are not able to help
Watu walikuwa wakikusaidia hawezi kusaidia.
you. You are in a state of dilemma.
Wewe uko katika hali ya njia panda.
The same thing happened with Joshua.
Mambo haya yalifanyika na Yoshua.
So in that state of confusion, you hear a voice.
Katika hali hii ya kuchanganyikiwa, unasikia sauti.
Friends, I want to tell you, in the same state of confusion, there is this voice that is speaking to you.
Rafiki, nataka kuambia, katika hali hii ya kuchanganyikiwa, kuna hii sauti inakuambia kwamba Mungu anakuambia usishushwe, usikate tamaa, kwa sababu nipo pamoja nawe.
And God is telling you, do not be discouraged. Do not give up, because I am with you. The creator of the heavens and the earth, he knows you by his name.
Yule aliyeumba mbingu na nchi anakujua kwa jina lako, anakujua kwa jina lako, na ananena na wewe, anasema usiogope, usiogope, usishushwe, kwa sababu mimi ndimi Bwana amiri jeshi mkuu wa Israeli.
He knows you by your name. And he is speaking to you. He is saying, do not be afraid. Do not be afraid. Do not be discouraged. For I am the Lord, the God of Israel. When you go through the fire, I'll be with you.
Utakapopitia moto nitakuwa pamoja nawe, utakapopitia maji nitakuwa pamoja nawe.
When you go through the waters, I'll be with you. The same voice was speaking to Joshua.
Ile sauti ilikuwa na Yoshua, na Biblia inasema alikuwa anamwambia Yoshua, ndiyo najua Musa hayupo tena, najua Musa amekufa na hatakuwapo tena.
And the Bible tells me, he was telling Joshua, yes, I know Moses is not there. I know, yes, Moses has died. And he will not be there anymore. Yes, God understands.
Ndiyo Mungu anaelewa uko katika hali hiyo.
You are in that state. He is not blind of your state.
Yeye si kipofu, anaelewa, lakini anasema yeye ndiyo najua.
He understands. But he is saying, yes, that one I know. The same way he said, he told Joshua, yes, I know.
Jinsi ile alikumwambia, akamwambia Yoshua, ndiyo najua Musa amekufa, najua hiyo, na Mungu anasema na wewe, ndiyo najua unapitia hali hii, mimi sio kipofu, naelewa, mimi najua ndiyo inakuuma, ndiyo unapitia hali hii, najua, lakini kimoja nakijua, kitu kimoja naona kwako, nataka uwe mjasiri, nataka usimame wima, nataka usimame wima, usikae pale chini, inuka.
Moses has died. I know that. And God is speaking to you. Yes, I know. You are going through that state. I am not blind of it. I understand it. I am aware. Yes, it's paining you. Yes, you are going through that pain. I am aware. But one thing I know, one thing I want from you, I want you to be courageous. I want you to stand still. I want you to stand still. Don't sit there. Stand up. This is what God told Joshua.
Pia yale Mungu alimwambia Yoshua, anamwambia mstari wa pili,
He says, verse number 2, Moses my servant is dead. Now therefore, arise, go over this Jordan.
Musa mtumishi wangu amekufa, haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani.
The time of mourning is over.
Wakati wa majonzi umeisha, wakati wa kushushwa umeisha.
The time of being discouraged is over. Yes, Moses has died.
Ndiyo Musa amekufa, inuka upite huu mto Yordani, inuka, chukua watu wako na mvuke mto Yordani kwa nchi ya ahadi.
Now arise and go through this Jordan. Arise, take my people over to the Jordan, to the promised land. Friends, I want to tell you, don't sit down and start whining and start complaining and start saying how God has not done everything in your life.
Rafiki, nataka kuambia usikae chini na uanze kulialia na uanze kulalamika, uanze kusema Mungu hajafanya haya na haya maishani.
Arise and go, because I, the Lord, I am with you to the end of the ages.
Inuka na uende, kwa sababu mimi Bwana niko pamoja nawe hadi mwisho wa nchi.
Do not be discouraged.
Usiogope.
The same way God was with Joshua, He is going to be with you, even in this particular dispensation.
Jinsi ile Mungu alivyokuwa na Yoshua, pia atakuwa na wewe hata katika majira haya.
I am interested in verse number 5.
Nafurahishwa na mstari wa 5.
The Bible says, no man shall be able to stand before you.
Biblia inasema hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Hallelujah. No man shall stand before you.
Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
God is telling you and me, no man shall stand before you.
Mungu anakuambia wewe na mimi, hakuna mtu atakayesimama mbele yako.
No circumstance will stand before you.
Hakuna hali itakayosimama mbele yako, Kwa sababu mimi ndimi Bwana aliyekuumba, wewe ni milki yangu, ninakupenda.
Because I am The Lord who created you. You are my property. I love you. I sent my son to die because of you.
Namtumisha afe kwa ajili yako, wewe ni milki yangu.
You are my treasure. No man shall stand before you.
Hakuna yeyote atakayesimama mbele yako katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Can you put your hand on your chest and confess together with me?
Weka mkono wako kifua chako na ukiri pamoja na mimi.
Say, no man shall stand before me.
Sema, hakuna mtu atakayesimama mbele yangu, hakuna mtu atakayesimama mbele yangu, kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu.
No man shall stand before me. Because the Lord is my shepherd. I go through the waters.
Napitia maji, sitasimama pale.
I will not stand there. I go through the waters.
Napitia maji katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible continues to say,
Biblia inaendelea kusema,
verse number 6, be strong and courageous,
mstari wa 6, uwe hodari na wa moyo wa ushujaa,
for you shall cause these people to inherit the land that I swore to their fathers.
maana ni wewe utakaye wavukisha watu hawa.
Last Sunday I said this.
Juma lililopita nilisema hivi,
I don't no longer pray for myself.
mimi sijiombei tena mwenyewe, mimi naombea kizazi changu.
I pray for my generation. I want to see a generation
Nataka kuona kizazi kilichotoka ndani mwangu kikiendelea, wakimiliki nchi.
born of me prospering, inheriting the land. The Bible says God was speaking to Joshua in verse number 6.
Biblia inasema Mungu alikuwa akimnenea Yoshua katika mstari wa 6 kwamba uwe hodari na shujaa,
Be strong and courageous, for you shall cause these people to inherit the land.
kwa sababu utasababisha watu hawa kumiliki nchi iliyo wazi.
You shall cause your generation to inherit the land only if you shall be courageous and be strong.
Utasababisha uzao wako kuimiliki nchi ikiwa tu utakuwa mshujaa na uwe hodari.
But if you are feeble and you are weak, you shall cause your generation to eat curses and to eat nothing.
Lakini ukiwa ni na wewe ni muone mtiifu, utasababisha uzao wako ule laana na wasile kitu.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
It needs somebody who is courageous, who shall stand and cause his generation to inherit the land.
Inahitaji mtu ambaye ni shujaa atakayesimama unasababisha uzao wake kumiliki nchi.
And God is saying, I only need courageous people.
Na Mungu anasema nahitaji tu watu wenye ushujaa,
I need people who are not feeble.
sitaki watu ambao ni wanyonge, nataka watu ambao ni mahodari, watu ambao hawashushwi kwa sababu ya hali, kwa sababu ya mapito.
I need people who are courageous. People who are not discouraged because of circumstances, because of the thing they are going through. These are the people I need who shall cause their generation to inherit the land.
Hawa ndio watu naohitaji ambao watasababisha uzao wao kumiliki nchi.
Hallelujah.
Haleluya!
You are here because you are a product of your generation.
Uko hapa kwa sababu wewe ni mazao ya uzao wako.
If you don't like your generation, you can do something today.
Kama hupendi uzao wako, unaweza fanya kitu leo hii kubadilisha uzao unaokuja.
Change for the generation to come. If you want your children to have a good life, you take them to school.
Ukitaka watoto wako wawe na maisha mazuri, wapeleke shule, wapatie nidhamu,
You discipline them. You are preparing a generation.
unaandaa uzao.
God was preparing a generation.
Kila Mungu ambaye akiandaa uzao, alikuwa anamwambia Yoshua, nataka kutengeneza uzao kutoka kwa watu hawa.
And he was telling Joshua, I want to prepare a generation from this group. And the only thing I need, I need your courageousness.
Ndicho ama nahitaji, nataka uhodari wako, nataka uwe mwenye nguvu, nataka kuambia kanisa, ili uimiliki nchi, ili umiliki kile ambacho Mungu ameweka, lazima uwe usishushwe, lazima uwe hodari, upitie kwenye maji.
I want you to be strong. Church, I want to tell you, for you to inherit the land, for you to inherit what God has put in place, you need to be strong. You should not be discouraged. You should be strong enough to go through the water. People who go through water are people who are strong, and people who are called courageous, people who are feeble, and they cannot go through the fire.
Watu wapitiao majini ni watu wenye hodari, ni watu ambao wana uhodari. Watu ambao ni wavivu hawezi pitia mamoto.
I have come to tell you, get up, because there's a time for you to inherit the land.
Nimekuja kuambia inuka, kwa sababu kuna wakati unahitaji kumiliki, na mtu huyu ni wa watu ambao ni wahodari.
And this land for the people who are courageous. Do not be discouraged.
Usishushwe, usishushwe, utaweza kushinda, kwa sababu vita hivi si vyako, vita ni vya Baba, vita ni vya Mungu aliyekuumba na mimi.
Don't get discouraged. You shall be able to overcome. Because this war does not belong to you. The war belongs to the Father. The war belongs to the God who created you and me. And God was telling Joshua that do not be discouraged.
Na Mungu akawa anamwambia Yoshua ya kwamba usishushwe.
I have come to tell you, do not be discouraged.
Nimekuja kuambia usishushwe.
Verse number 7, the Bible says, only be strong and very courageous.
Mstari wa 7 Biblia inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
Be careful to do according to all the law that Moses, my servant, commanded you.
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote ya niliyomwamuru Musa mtumishi wangu.
Very simple, church.
Rahisi sana kanisa.
When we do what God has commanded us to do,
Tunapofanya yale ambayo Mungu ametuamuru kufanya, mambo yataingia katika nafasi yake.
things will fall in place. He will come at the right time.
Atakuja katika wakati mteule.
The time he will come, it will be the right time.
Wakati atakaokuja utakuwa ni wakati mteule.
Only follow the command.
Wewe fuata tu maagizo, fuata sheria za Bwana,
You follow the statutes of the Lord. You follow the Word of the Lord and be courageous and be strong.
Fuata neno la Bwana na uwe hodari na uwe shujaa.
We shall overcome.
Tutaweza kushinda, tutashinda, uzao wako utashinda, sababu Mungu yu upande wetu.
We shall overcome. Your generation will overcome. Because God is on our side. For him that is on our side is greater than them that is in their side.
Kwa yeye aliye upande wetu ni mkuu kuliko na yule aliye upande mwingine.
Hallelujah.
Haleluya!
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
I have come to encourage you.
Nimekuja kutia changamoto, uwe hodari.
Be courageous. Hallelujah.
Haleluya!
And the Bible says in verse 8,
Biblia inasema katika mstari wa 8,
this book of the law
kitabu hiki cha neno hili la Mungu
shall not depart from your mouth,
kisiondoke kinywani mwako,
but you shall meditate on it day and night,
bali yatafakari maneno haya mchana na usiku,
so that you may be careful to do according to all that is written therein.
ili upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Hallelujah.
Haleluya!
For when you will make your, for then you, he will make your way prosperous,
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
and then you will have good success.
kisha ndipo utakapostawi.
I want to finish by saying this.
Nataka kumalizia kwa kusema hivi,
We desire prosperity.
tunatamani ufanisi
And most of us are discouraged because we are not prosperous.
na wengi wetu tunashushwa kwa sababu hatujafaulu.
Many people are miserable.
Watu wengi wanaishi maisha ya kuhangaika.
Out of my personal research,
Kutoka na utafiti wangu mimi mwenyewe,
the days that people are mostly frustrated are days called end month.
wakati ule ambapo watu huwa wameshushwa na kuchanganyikiwa sana ni mwisho wa mwezi.
Somebody will tell you mwezi iko kwa kona, but they are not frustrated. But when it comes the end month,
Unapofika pale mwisho wa mwezi,
that's the period people are discouraged.
huu ndio wakati ambapo watu wameshushwa kabisa.
Why?
Kwa nini?
What they have worked for the whole month
Yale waliotendea kazi mwezi mzima
is not good enough to take care of them next month.
hayatoshi kuwashughulikia mwezi unaofuata.
So you'll see somebody has received his salary,
Utaona mtu amepata mshahara wake,
but he's very much frustrated
lakini anasononeka sana
because mathematically things are not adding up.
kwa sababu hesabu zake haziingiani, zinasoma minus.
He lives a frustrated life
Anaishi maisha ya kusononeka
because prosperity is not prosperity in his words.
kwa sababu ufanisi sio ufanisi kulingana na maneno yake.
But God is telling us something.
Lakini Mungu anatuambia jambo hapa.
God was telling Joshua,
Mungu alikuwa anamwambia Yoshua,
there is a way to prosperity.
kuna njia ya kuelekea ufanisi.
And I want to tell church today, there is a way to prosperity.
Nataka kuambia kanisa leo hii, kuna njia ya ufanisi.
The Bible tells me, God was telling Joshua, remember, Joshua just went together with Caleb to spy the land.
Biblia inaniambia Mungu alikuwa anamwambia Yoshua, kumbuka Yoshua pamoja na Kalebu walienda kufanya ujasusi kwa ile nchi,
And they went at night, just spying the land without being noticed.
na wakaenda usiku kufanya ujasusi kwa ile nchi bila kujulikana.
So they were not conversant of the whole land that God had promised them.
Kwa hivyo hawakuwa na ufahamu wa nchi yote ile ambayo Mungu alikuwa amewaahidi.
God was taking them to a land that God himself understood.
Mungu alikuwa anawapeleka kwa nchi ambayo yeye peke yake ndiye aliyeielewa.
The only way for Joshua to prosper or to succeed in that land was Joshua to depend on God who knows the land.
Njia ya pekee ambayo ingemfanya Yoshua afaulu katika ile nchi ilikuwa ni kumtegemea Mungu ambaye ndiye pekee aliyekuwa anaifahamu ile nchi.
And now God was telling Joshua, the same way God is speaking to somebody tonight,
Na sasa Mungu alikuwa anamwambia Yoshua jinsi ile ambavyo Mungu ananena na mtu leo hii ya kwamba najua nchi ile,
that I know that land, and the only way to succeed in that land,
na njia ya pekee ya kufaulu katika ile nchi lazima uwe hodari,
you must be courageous, you must be able to follow my statutes and commandments,
lazima ufuate sheria zangu,
then you'll be able to prosper
hivyo utaweza kufaulu na uweze kuona ufanisi katika nchi hii.
and see success. In this land today, God is still speaking, and he's telling somebody, for you to succeed, you must be courageous.
Leo hii Mungu bado anaongea na anaambia mtu, ili ufaulu lazima uwe hodari, usishushwe.
Do not be discouraged. And secondly, I want you to follow the statutes.
Na cha pili, nataka ufuate maagizo yangu.
Follow my statutes.
Fuata maagizo yangu, fuata sheria zangu, na ufanisi utakuja.
Follow my commandment. Then prosperity will come. People are killing each other because of prosperity.
Watu wanauana mmoja kwa mwingine kwa sababu ya ufaulu.
People are betraying one another because of prosperity.
Watu wanasalitiana kwa sababu ya ufanisi.
People are killing themselves because of prosperity.
Watu wanajiua, wanajitoa uhai kwa sababu ya ufanisi.
But one thing I want to tell church today, there is a way for prosperity.
Lakini kitu kimoja nataka kuambia kanisa leo hii, kuna njia ya ufanisi, na njia ya ufanisi
And the way for prosperity is in verse number 8.
iko katika mstari wa 8.
This book of the law shall not depart from your mouth.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Most of us, we have put other books in our mouth.
Wengi wetu tumeweka vitabu vingine vinywani mwetu.
What kind of book is it in your mouth?
Ni kitabu aina gani kilicho kinywani mwako?
What book is it in your mouth?
Kitabu aina gani kilicho kinywani mwako?
Is that book God's book?
Je, kitabu hicho ni cha Mungu?
If it's not God's book, then the way of prosperity, you will see it through the window.
Kama sio cha Mungu, basi njia ya ufanisi utaionea dirishani.
You will not enter the door of prosperity.
Hautaingia lango la ufanisi.
But when you diligently follow the word of God,
Lakini ukifuata kwa umakinifu neno la Mungu, utaona ufanisi na utaona kufaulu.
you will see prosperity and you will see success. So church, there are so many things that can make us discouraged.
Kwa hivyo kanisa, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutushusha.
Don't look at those things.
Usiangalie mambo hayo,
Look at the God we serve.
angalie Mungu unayemtumikia.
The book of Matthew chapter 6.
Mathayo 6,
I said here,
niliposema hapa,
a good preacher will conclude 10 times before he concludes.
mhubiri mzuri atamaliza mara 6 kabla amalizie.
Matthew chapter 6.
Mathayo 6 mstari wa 25.
We are reading verse 25.
Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi kuliko mavazi?
Therefore I tell you, do not be anxious about your life. Do not be anxious about your life. Friends,
Rafiki,
the Bible is telling us, therefore I tell you, do not be anxious about your life.
Biblia inatuambia, kwa hivyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu,
What you will eat, what you will drink, nor about your body,
mle nini au mnywe nini, wala miili yenu
what you will put on.
mvae nini.
Is not life more than food,
Je, maisha si zaidi ya chakula,
and body more than clothing?
na mwili zaidi ya mavazi?
What am I saying?
Je, nasema nini?
Don't get discouraged.
Usishushwe
Just because of things.
kwa sababu tu ya mambo.
So long as God has given you life,
Bora Mungu amekupatia uhai, unacho kila kitu kinachohitajika.
you have what it takes. Things will fall in place,
Mambo yataingia katika nafasi zake.
whether the devil likes it or not.
Shetani apende asipende.
Don't be anxious of anything.
Usiwe na shauku ya mambo.
Life is very important.
Uhai ni wa muhimu.
Don't be anxious of food,
Usiwe na shauku ya chakula, utakachovaa, utakapoenda, utakayeoa, atakayekuoa, na mambo yote kama hayo.
what you'll wear, where you'll go, who you'll marry, who will marry you, and all those kind of things. There is one thing I want to tell you.
Kuna kitu kimoja nitakachokuambia,
Life is precious.
maisha ni ya muhimu sana,
And God has given you an opportunity to have life today.
na Mungu amekupatia fursa ya kuwa na uhai leo hii.
Celebrate that life.
Furahia uhai huu,
Don't get discouraged.
usishushwe.
Don't allow the spirits of the evil speak evil in your life.
Usikubali roho wachafu wanene uchafu ama ubaya maishani mwako.
I've seen people who have allowed voices to speak to them.
Nimeona watu ambao wamekubali sauti ziwanenee.
Don't allow voices to speak to you.
Usikubali sauti zikunenee.
Allow the scripture to speak to you.
Kubali maandiko ya kunenea.
And when the scripture speaks to you, it's God speaking to you.
Na maandiko yanapokunenea, ni Mungu anayenena na wewe, na anasema usishushwe, usikate tamaa, niko pamoja na wewe.
And he is saying, don't be discouraged. Don't give up. I am with you. Through the waters, I am with you.
Kupitia maji niko pamoja na wewe, kupitia mito niko pamoja na wewe, kupitia motoni niko pamoja na wewe.
Through the rivers, I am with you. Through the fire, I am with you. You know, fire is the highest
Moto ndio kiwango cha juu,
Water is the lowest.
maji ni kiwango cha chini.
I know people are going through fire here.
Najua watu wanapitia moto hapa, lakini Mungu anasema hata katika moto huu usikate tamaa, usishushwe.
But God is saying, even in that fire, don't give up. Don't be discouraged. When you are going through fire, remember the furnace
Unapopitia moto, kumbuka ile tanuru,
where Shadrach, Meshach, and Abednego were put.
mahali ambapo Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa, Mungu alikuwa pamoja nao.
God was there. It was a symbol for you today.
Ni rahisi sana kwako wewe leo.
It was a symbol during that time
Ni ishara ya wakati ule kwako wewe leo, kukuhakikishia ya kwamba hata katika moto wako niko pamoja nawe.
to prove to you that even in your fire, I am still with you. Even in your uttermost danger,
Hata katika hatari kubwa maishani mwako niko pamoja na wewe, katika jina kuu la Yesu.
I am with you. In the mighty name of Jesus. The same book of Matthew.
Kitabu hicho hicho cha Mathayo
We go to chapter 28 and verse 20.
mlango wa 28 mstari wa 20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Teaching them to observe all that I have commanded. And behold, I am with you always to the end of age. I'm interested in that section. God is with us always, not sometimes.
Mungu yu pamoja nasi siku zote, sio wakati mwingine tu.
God is with us always
Mungu yu pamoja nasi siku zote
until the end of ages.
hadi mwisho, ukamilifu wa dahari.
Friends, God is with us.
Mungu yu pamoja nasi.
Friends, God is with us.
Wapendwa, Mungu yu pamoja nasi, hata tuache.
He's not going to leave us. I'm married to a beautiful woman here.
Ameoa mke mrembo sana hapa.
But at times, she tells me, bye, Daddy, we meet in the evening.
Kuna wakati uniambia, dadi, kwa heri, tukutane jioni.
But God is saying, I'll be with you always.
Lakini Mungu anasema nitakuwa na wewe siku zote.
Even your spouse will leave you for some time.
Hata mchumba wako ama mpenzi wako atakuacha kwa muda fulani,
But God is saying, I'll be with you always until the end of ages.
lakini Mungu anasema nitakuwa na wewe siku zote hadi ukamilifu wa dahari.
How sweet
Ni ya kufurahisha kiasi gani!
are these words.
Maneno haya ni matamu kiasi gani!
God is with us.
Mungu yu pamoja nasi
In the furnace of fire, God is with us.
katika tanuru la moto, yu pamoja nasi katika sherehe, Mungu yu pamoja nasi.
In celebration, God is with us. So let's, friends, hold on God.
Wacha tumshikilie Mungu.
The last scripture,
Maandiko ya mwisho,
Psalms 23.
Zaburi 23.
God is with us always.
Mungu yu pamoja nasi.
The Bible says, the Lord is my shepherd,
Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I shall not want. He makes me lie down in green pastures.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
He leads me beside still waters.
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
He restores my soul.
Hunihuisha nafsi yangu
He leads me in the path of righteousness
na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake.
for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death,
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
I will fear no evil, for you are with me.
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
Your rod and your staff,
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
they comfort me. You prepare a table before me
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
in the presence of my enemy. You anoint my head with oil.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
My cup overflows. Surely goodness and mercy
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Church, let's stand on our feet.
Kanisa, tusimame kwa miguu yetu.
The Lord is with us.
Bwana yu pamoja nasi, hatatuacha, atatulinda, Atatuhifadhi.
He shall not leave us. He shall protect us. He shall cover us. And he has assured us, him that called us by our name, he shall not leave us.
Na ametuhakikishia yeye aliyetuita kwa majina yetu hatatuacha.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to make this prayer together.
Nataka tufanye ombi hili kwa pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to take your Bible.
Nataka uchukue Biblia yako.
Turn to Psalms 23.
Geuza, fungua Zaburi 23.
I want us to make that prayer with confidence.
Nataka tufanye ombi hili na ujasiri.
We are praying Psalms 23.
Tunaomba Zaburi 23.
And I want you to shout it the loudest of your voice.
Na nataka utoe kwa ulene kwa sauti kuu.
Make that confession in Jesus' name. Just confess Psalms 23.
Hii Zaburi 23.
Read as per your version
Soma kulingana na nakala yako katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. And I know God is going to bless all of us.
Na najua Mungu anaenda kutubariki sote.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we ready?
Tuko tayari.
Show me your Bible.
Nionyeshe Biblia yako.
How many people have opened their Bibles?
Wangapi wamefungua Biblia zao?
Even if it's on the electronic gadget, just show me your Bible.
Nionyeshe Biblia yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So are we ready?
Mko tayari?
This is what I'm going to do.
Haya ndio nitakayofanya.
I'll read verse 1.
Nitasoma sehemu ya kwanza.
You read verse number 2.
Wewe utasoma mstari wa pili.
I read verse 3.
Nitasoma mstari wa tatu.
You read verse 4.
Nitasoma mstari wa 4.
I read verse 5.
Nitasoma mstari wa 5.
We read all of us verse 6.
Sote tutasoma mstari wa 6.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we ready?
Tuko tayari?
Can we do rehearsal?
Tufanye majaribio.
The Lord is my shepherd, I shall not want. Ah, no. Can somebody have a microphone and mwingine achukue? I want us to make this confession louder and louder.
Nataka
Read it louder.
soma kwa sauti.
Amen.
Amen.
And just hold on. I want to hear the voices here. You also just hold it.
Nataka kusikiza hizo sauti.
Give somebody a microphone if you can give. Are we ready? We want to make this confession.
Tunataka kufanya
Don't be discouraged.
usishushwe.
The Lord is on your side.
Bwana yu upande wako.
Are we ready? Let's go. I'll read verse 1, you read verse 2. The Lord is my shepherd, I shall not want.
He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters.
He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear evil, for thou art with me.
Sitaogopa mabaya.
Thy rod and thy staff, they comfort me.
Na fimbo yako
You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows.
Surely goodness and mercy
Surely goodness and mercy shall follow
zitanifuata
shall follow me
me
zote za
all the
all the days of my life.
nitakaa.
I shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
and I will dwell in the house of the Lord forever.
Amen.
Amen.
Amen. Lift up your hand as I bless you.
Inua mkono wako ninapokubariki.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu, nataka kuwabariki watu wako
I want to bless your people because they have been obedient to your word.
kwa sababu wamekuwa watiifu kwa neno lako.
They have heard your word, O Jehovah.
Wamelisikia neno lako Yehova.
You have spoken to us of courageousness that we desire.
Umetunenea jinsi ya uhodari ambao tunahitaji.
I speak the spirit of courage in the lives of your people.
Na nena roho wa ujasiri maishani mwa watu wako.
That my Father, from now onwards, you are empowering each and every one of us
Baba yangu, kuanzia sasa unatutia nguvu sisi sote kwamba tutatembea
that we shall move through the circumstances that we face without fear or being discouraged.
tukipita katika hali tunazokumbana nazo bila uoga wala kushushwa.
Lord, these hands that are lifted,
Bwana, mikono hii imeinuliwa.
there are some that are going through situations
Kuna mikono wengine wanapitia hali ngumu
that they may not even confess to us.
ambayo hawezi kunena hata kwa kwetu.
Father, God of grace,
Baba Mungu wa neema, ninaomba Baba wafikie na uwabariki
I pray that you may reach out to them and bless them and bring a turnaround in their lives.
na ulete mabadiliko maishani mwao, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu naomba, amen.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, I pray. And the church said, Amen, amen. God bless you so much.
Mungu awabariki, mkapate kukaa.
May you have your seat. And also bye to those that are watching us from the social media.
Heri kwa wale wanaotuangalia kwa mtandao.
Thank you for tuning in.
Asante kwa kuwa nasi.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Stay courageous.
Kaa ukiwa hodari.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to take this opportunity again
Nataka kuchukua fursa hii tena
to welcome all of you in the service today.
kuwakaribisheni nyote katika ibada hii leo.
And I know today we have some friends who have come to stand with our son Caleb.
Najua kuna marafiki zetu waliokuja ili kusimama na ndugu yetu Caleb.
I want to speak this to Caleb and Ronila.
Nataka kunena haya kwake Caleb na Ronila.
God gave me an opportunity to wed,
Mungu alinipatia fursa ya kufanya harusi,
and God has given me an opportunity to officiate a number of weddings.
na Mungu pia amenipatia fursa ya kuunganisha harusi nyingi.
In all these experiences,
Katika haya matukio yote sijawahi kuona
I've never seen an easy
harusi hatua ambayo ni ya rahisi.
process. I've never seen.